Mashine ndio hii inafanya kazi, lakini hakuna miwa ya kushaga. Na siku za kampeni walikuwa wanasema mimi nitaamusha mashine, nitaamusha mashine. Saa hii West Kenya Sugar Company anatoa miwa hapa akipeleka Kakamega, na AFA yenye ilikuwa inaitwa Kenya Sugar Board ilipitisha sheria kila kampuni ikate miwa kwao. Kwa nini muhindi wa Kakamega anabeba miwa ikipita hapa na hakuna mwanasiasa anaongea kuzuia yeye? Wote wamenyamaza kwa sababu wanajua mkipata kitu yenu ya kukula kwa nyumba kila siku hamtanunuliwa shilingi 100 ama 200. Mimi uongo huwa inanishinda, lakini wanasiasa wengi ni waongo, na nataka kuambia hivi, kitu ni yako. Mimi vile nilianguka kura, nilirudi raia. Hata nikienda mahali popote, hakuna mtu mwenye ananichukulia maanani. Eshindu na shisho, mtu asikudanganye ya kwamba ati nikishapata nitakupatia kongo kongo, baadaye mteja hapatikani kwa sasa. Mimi niliimba, wanasiasa walikuwa hapa wote, lakini mimi bado niko tu Oduori ule ule. Tunataka wanasiasa wenye walikuwa wanasema mtasapoti kampuni, saa hii mtembee mkiambia wakulima wapande miwa, na mtuambie ni nini mmesaidia kampuni ndio iendelee kutoa moshi. Na yule mwanasiasa anapiga kampuni mawe, shetani afanye nini? Sababu kuna wanasiasa tena wanapinga huyu muhindi. Kwa nini wanapinga huyu muhindi? Kama wewe ni mwanasiasa, ufanye mkutano useme makosa ya muhindi ni nini. Mgonjwa wako ICU ni unaanza kumpatia masharti. So ngoja mgonjwa apone, akishapona ameanza kutembea, ndio uende ukae naye kwa mkutano umwambie nataka hii, nataka hii, nataka hii. Na mwanasiasa mzuri hafai kwenda kupiga siasa kwa kongamano kama hili. Unaenda kwa meza, mnakaa chini, kwa sababu ukikuja huku nje kuambia watu wa kura kama hawa, unawachekelea, utapiga tu hapa kelele na unaenda. Sitaki kuwachosha, mimi sitaki kura, nataka tu msimame na chama ya ODM.